Kadiria. Ndio maana nasema kila kitu huwa kinatoka na positive na negative zake. Ukifanya kitu kikafanikiwa wanasema brilliant, amazing. Kikifeli sasa kwa sababu wewe ulikuwa unatizama kutokea jukwaani ama kwenye TV, unaanza kujaji kutokana na zile option ambazo wewe umeziona kutokea pale.
Alikuwa nazo.
Lakini kwa mtu ambaye amecheza mpira, sometimes mtu unampa excuse sababu pia ndani ya uwanja anakuwa ana ile suspense, kashakimbia, joto liko juu. Kwa hiyo pengine hata kwenye akili yake alikuwa anaweza kukuta anahisi mchezaji yuko kwenye offside position. So nadhani ilikuwa ni na pia kwa sababu ni nafasi moja, hapakuwa na clear chance nyingine ambayo wamesquander kama vile, nadhani mimi naweza kumpa a benefit of the doubt, lakini mwisho wa siku nadhani Biashara wamecheza katika kiwango ambacho ni bora. Nadhani hata Yanga wenyewe wametoka uwanjani wakiamini kwamba leo wamecheza na timu ambayo ilikuja uwanjani imejipanga na ilikuwa inatizama kama mechi ambayo wanaweza kushinda.
Edgar, kabla Priska tujaondoka hapa, na nataka niwapongeze sana Biashara kwa miaka hivi karibuni. Wamezalisha sana au wamefanya recruitment ya talents ambazo wanafanya vizuri sana, kuanzia eneo la goalkeeper Setuba ambaye kucheza paka Kenya. Ukija kwa defender wao mtu kama Abdulmajid Mangalo amekuwa katika kiwango bora sana. Wamezalisha vijana kadhaa ikiwemo Davis Nkane ambaye ameondoka, ikiwemo Yusuf Athumani aliondoka, Judika Mafie, what a player, ni miongoni mwa vijana ambao mimi napenda the way wanavyocheza, the way wanavyojiamini. Ziga cross aliyopiga leo unaweza kuona kabisa kuna kitu cha ziada alichonacho. Nimemtazama game kadhaa the way anavyocheza. Opare nimeanza kumtupia naye jicho hivi karibuni, ana njaa, anajua kusimama kwenye space. Kwa hiyo Biashara hivi karibuni, kuna wakati nilikuwa naamini labda ni mwalimu Francis Baraza ndo alikuwa anajitahidi kwenye kuwafanya vijana kuwa shape wawe vizuri. Ameondoka, lakini bado amekuja vijana wengine tofauti na wameonekana kuna kitu. Kwa hiyo niwapongeze sana department ambayo inasimamia masuala ya usajili, wanafanya kazi nzuri, niwapongeze katika hilo. Sijui wewe Edgar unaona katika engo gani katika hilo, lakini pengine ni miongoni mwa timu ambazo zinaibua talents ambazo miaka inayokuja naweza tukaongea vingine.
Sawa.
Uko sahihi kabisa. Nkane Dennis, moja kati ya wachezaji pia si sawa, talent nzuri sana.
Yeah. Talent.
Changamoto ya majeraha ndio ambayo inamnyima nafasi labda namna gani ambavyo anaweza akatumika kwenye klabu yake ya Yanga, lakini imekuwa sehemu pia ya wachezaji wengine kurudisha uwezo wao kwa kiasi kikubwa sana. Ramadhan Chombo,
Fundi.
Ridondo. Kwa hiyo kwa kesi ya Biashara hakuna shaka juu ya hilo. Zaidi namna gani ambavyo misimu miwili iliyopita walionekana kuwa katika kushindana kwa kiasi kikubwa sana, lakini msimu huu kidogo hali sio nzuri sana kwao, lakini bado wana nafasi kwa aina ya wachezaji ambao wamewataja na njaa ambayo wameionyesha leo.
Sawa.
Kwa unaweza kaona display ya hali ya juu kabisa.
Ya juu sana.
Nao walikuwa wanatamani wacheze kama ambavyo Yanga walikuwa wanacheza, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinatunyima pia uondo ni viwanja. Ukiangalia Biashara wanapokuja kushindana wakiwa katika uwanja wa Taifa, unaweza kusema wamekuja kukamia, lakini kuna wakati ni mazingira yanafanya kwa comfortable ya kucheza vile ambavyo wanataka kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo tunarudi katika ajenda pia ya miundombinu, na bahati nzuri jana tulizungumzia kwa kina sana na namna ambavyo malengo ya wizara chini ya waziri mpya Mheshimiwa Mchengerwa, namna gani anataka miundombinu iwe sehemu ya kuhakikisha kwamba michezo inakuwa hapa nchini.
Tumelizungumzia.
Na tukiwa tunamalizia kwenye mechi hiyo, kuna mtu alikuwa ni kama ametuma mtazamo wake ambao unaaminisha Yanga walinyimwa nafasi ya kupata goli la kwanza dakika ya 4. Macho yako Priva ama ni Cassius Coutinho kwenye nafasi ambayo Yanga wangepata goli kupitia kwa Fiston Mayele, ni kweli ilikuwa ni offside ama ilikuwa ni nafasi ambayo kama wangeitumia vyema ilikuwa wanaandika goli la kwanza?
Ni ile nafasi ambayo ya offside.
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 So I think ni clear offside.
Okay, no, ni clear offside kwa mtu matumizi mabaya ya maneno.
Ya lugha.
Ile ni clear.
Intention yako ilikuwa hiyo kwa sababu mechi tumeangalia pamoja.
Na tulikuwa tunaongelea pale. Kwa mtu ambaye afahamu, unajua shida watu wanaamini kwamba mtu wa mwisho ni golikipa. Tunataka tubadilishe ili kila mtu aelewe. Sheria inatamka wazi kwamba panatakiwa pawe na mtu wa mwisho kabla yule mtu wa mwisho ambaye yupo golini.
Goli.
Kwa hiyo golikipa hajawahi kuhesabika kama mtu wa mwisho. Anahesabika mtu wa mwisho Ni mchezaji wa timu inayozuia ambaye anakuwa kabla yule mtu ambaye yupo kwenye mstari wa goli. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama kipa ametoka na beki ndo akawepo kwenye eneo la goli, basi kipa ndo atahesabika mchezaji wa mwisho.
Mchezaji wa kuzuia
Kama lakini akiwa amekuweka wewe onside kama mshambuliaji. Kwa hiyo wewe ukiwa nyuma ya yule goalkeeper na ukapokea mpira kwa sababu tu kuna beki golini, wewe tayari uko offside. Na ndio maana haijawahi kutumika kwa neno goalkeeper, inatumika mchezaji wa mwisho.
wa mwisho.
Na haijawahi kutaja beki, sijui mshambuliaji. Lakini huwa ni kwamba kwa timu ambayo inakuwa inazuia, timu inayoshambulia lazima ihakikishe kwamba kuna mchezaji wa mwisho ambaye yupo kwenye eneo sahihi la kuzuia shambulizi linalokuja.
Yaani kwa lugha rahisi Coutinho, wakati unakwenda kushambulia wewe, ili usiwe offside, ni lazima mbele yako ya goli unaenda kulishambulia kuwe na watu wawili.
Ili kuna watu wawili
Yaani anaweza akawa goalkeeper na beki, anaweza akawa mabeki wawili au washambuliaji, lakini hakikisha unapopewa mpira ili ufunge, mbele yako kuna wachezaji
ama washambuliaji wote.
Wow.
wawili wa timu pinzani ambao inabidi uifunge. Lakini akiwa mchezaji mmoja ukapewa mpira katika mazingira hayo, tayari unakuwa umeotea.
Sawa.
Priska, kabla ya hujaondoka katika kesi ya biashara hiyo, Ramadhan Faraji, mmoja kati ya wadau wetu wakubwa sana kutoka Tabora, anasema vijana wengi wa biashara wanatoka kituo cha Bunda Mara chini ya kocha Anzron na wenzie watatu wa kanda ya Ziwa wanafaidika na kituo hicho.
Wow.
Naamini biashara wanafaidika na kituo hicho cha Bunda Mara, sio vinginevyo.
Muhimu sana kuwa na academy ambazo zinazunguka eneo hilo na mkazitumia vizuri. Ni faida kwa eneo husika, kwa sababu unapokuwa na klabu, tuseme klabu Rombo United, ni lazima vijana wa Rombo United wanufaike na hiyo klabu. Si lazima, ni kwa namna fulani. Kwa hiyo unapokuwa na academy eneo hilo, inafaidisha ile klabu kuweza kunyonya wachezaji katika eneo hilo na wakaweza kuenjoy hiyo ya klabu ya kutoka katika eneo hilo, kuliko kutegemea kuexport tu raw material wakati wewe unazo. Wewe kazi yako kubeba tu.
Yeah.
Ah, Sheikh.
Inawezekana ndio sehemu nyingine ya kitoga cha watu iko.
Ni sahihi kabisa. Yote ni majibu.
Kupiga.
Kweli.
Yote ni majibu haya.
Yote ni majibu. Inategemea unataka lipi kwa muda huu.
Edgar.
Kama sehemu ya kitoga cha watu kupiga. Wewe unaleta tu wachezaji, hamna scouting nzuri. Hakuna muangalizo mzuri wa wachezaji.
YouTube, unaleta YouTube.
Unaona YouTube.
Clip eh?
Clip za YouTube.
Tia watu hapa mtoka bounce ndani.
Ah, huko msiende sana jamani.
Sema afanya mazoezi kumbe
Bouncer yupi? Timu gani imewahi kusajili bouncer hapa nchini?
Huko siku
Edgar.
sasa
nyingine jamani.
Mbona Edgar unatusimanga?
Msiende sana huko.
usataka tufue makaburi wewe bwana bounce.
Ah, huko acheni jamani.
Kuna timu ishamleta Yaya Toure hapo kwa mchezo.
Na taharibu ulaji wa watu. Taharibu ulaji wa watu jamani.
Drogba.
Kuna watu wanakula huko.
Drogba aliwahi kuja hapa.
Nitasoma ujumbe wako na wewe muda si mrefu ambapo utakuwa umetuchangia kupitia YouTube. Kuna wale ambao wako na sisi, lakini nakukumbusha kwamba